Barabara mtazamaji wa Ikulu ya Lugha, tungali tunatembea. Rais wangu wa Ikulu hapa ananifunza msamiati na maswala mbalimbali, maana kabla tujaangazia maswala mengine, rais, mwanzo kwa mara nyingine sikujua umaarufu wako ni mkubwa kiasi hiki. Yaani rais wa Ikulu umekuwa maarufu kama njugu.
Kwa nini bwana? Haiwezekani. Ni jinsi ambavyo kwa kweli unavyowafundisha utaratibu wa makuzi ya lugha ya Kiswahili watazamaji na wananchi wa Kenya na kwingineko duniani, ndio vile vile wanaweza kuanza kukupenda au kukufurahia au kufurahia kazi yako.
Aha, tungali wapi?
Naam.
Ni pale pale kwenye soko, gulio, chete ama ni marikiti?
Hapa kwa kweli tuko kwenye chete na ambacho pia ni soko ambalo ndio marikiti. Gulio tulisema ni soko, lakini linalo watu wanahudhuria kwa wiki ama mara moja au kama mara mbili.
Aha.
Ndio.
Tumemalizana na matunda, mboga, umenionyesha risasi, mabomu. Sasa tuko wapi?
Tuje kwenye aina za viazi.
Naam.
Kuna viazi mbalimbali. Yupo dada mmoja hapa ametufahamisha kama hivi vinaitwa American sweet potato.
American. Sio British.
Sijui kwa nini aziwe Kenya, lakini sawa, tutajitahidi tu, kunaweza kubadilisha Kenyan sweet potato. Kwa hivyo hivi ni viazi vitamu ama viazi tamu vya rangi hii na viazi vitamu vya hivi. Hii rangi gani?
Mbona naona kama waridi vile?
Waridi, sio?
Mimi naona waridi mimi.
Wewe unajua utamu wa viazi.
Wasema mimi color blind mimi.
Wewe unajua utamu wa viazi tu, lakini kwa hivyo hivi ni viazi tamu tofauti kabisa na viazi hivi hapa.
Rangi sina habari.
Hivi viazi ndio watu wanapenda kulia vibanzi, chips. Manake hiki hapa unaweza kula kama kilaji au unaweza kutengeneza vibanzi ambazo ndio chips.
Kilaji nini?
Kitu chochote kinacholiwa kwa kuzidisha au kuongeza au kusindikiza chakula kingine.
Kwa hiyo sima kilaji.
Naona eh? Sasa hiki kinaitwa kiazi mbatata kwa Kiswahili. Sio matata, mbatata.
Hakina matata na mtu.
Kinaitwa kiazi mbatata. Kwa hizo viazi Ehe, haiwa, waru, kiazi mbatata, viazi tamu.
Ndio jamaa huita ndio waru. Si na hii ndio ngwashama.
Ehe, bila shaka. Kumbe nao mambo hayo unafahamu eh?
Kijerumani nakijua.
Vizuri sana. Sasa ni vizuri pia tuzungumze, watu hawajui tofauti ya matunda haya aina hizi mbili. Watu wengi wanaita haya malimao na wanazita hizi ndimu.
Aha.
Sasa kutoka leo fahamu kwamba hizi kubwa kubwa mara kwa mara aghalabu hizi ndio zinazo, haya ndio yanaitwa malimao, lemon, lime, ndimu. Sawa eh?
Lemon, limau.
Unakaza meno na kulegeza ulimi.
Meno
Lemon, limao, lime, ndimu. Urahisi tu hivyo bwana. Au vipi?
Aha, hatujagusa.
Na imani hapa kuna aina nyingine za matunda ya vitunguu. Sasa hapa kuna vitunguu maji, alafu ambazo ndio naitwaje kwa Kiingereza vile?
Ni onions tu ama? Mimi najua onions.
Kwa hivyo hizi ndio onion, vitunguu. Alafu hizi ni garlic, vitunguu thumu. Sio sumu, thumu. Unakaza meno na kulegeza ulimi.
Na sio saumu.
Unaweza kuita thumu, saumu, sawa. Watu wamezoea vitunguu thumu.
Na nasikia vinaleta ladha kwenye msosi, kwenye chakula, lakini harufu yake. Kuna watu hula vibichi.
No. Watu wanajitahidi, ni dawa ya tumbo nasikia.
Dawa tumbo.
Nasikia.
Yaani umekuwa pia daktari wa maradhi mbalimbali, sio lugha tu.
Sio daktari wa mitishamba lakini.
Kwa hiyo vitunguu thumu.
Kimsingi ni kwamba garlic, vitunguu thumu, vitunguu saumu inakubalika. Hiki hapa ni kitunguu cheupe. Bado ni kitunguu aina fulani ya kitunguu maji. Kwa hivyo kitunguu maji cheupe, kitunguu maji chekundu, alafu kitunguu thumu cheupe. Kwa hivyo alimradi ni aina mbalimbali za vitunguu.
Nyie Waswahili mna mambo, mbona mwaita kitunguu maji maji mengi?
Bila shaka humu ndani ni ndio mkarango mzima ati ukikatakata hii hata bila maji mengi tayari chakula.
Ale.
Maana hujui mapishi wewe.
Nifunze babu.
Ni muhimu uingie jikoni ujiandalie ama uandaliwe.
Sio kukaa mezani tu.
Bila shaka. Alafu nadhani kuna kitu kimoja tumesalisha hapa. Hizi hapa. Hii ni dawa hii. Hii ndio natural antibiotic.
Mimi.
Inaitwa ginger. Ginger kwa Kiswahili ni tangawizi.
Naam.
Hii ni dawa kwa kweli. Huna sababu ya kukimbia kwa hospitali mbalimbali kwa vitu vidogo vidogo, vidonda vya mdomo na nini. Utatafuna tu hii. Unaichana chana.
Ni muda hujamtembelea daktari.
Kwa kweli mimi hula hizi. Hata sijui kuna kakidonda kadogo kana washasha mdomoni, sina sababu ya kwenda kwenye duka la dawa au kwenda kumuona daktari. Huyu ndio daktari wangu. Nachambua tu kidogo humu, natafuna, mambo shega.
Mambo shega. Kabla tujaagana kutoka hapa Ikulu ya Lugha, unawaambiaje mashabiki, wafuasi na raia kwa ujumla na wapenzi wa lugha ya Kiswahili?
Unajua nyie mashabiki wengi na watazamaji ni kwamba mkizungumza Kiingereza au Kizungu alafu vunje vunje lugha ya wenyewe kizungu hicho ukizungushe zungushe, mtu anakushangaa, kwani huyu vipi hajui tenses, hajui sarufi ya Kiingereza. Lakini mkizungumza Kiswahili mnataka kukizungumza tu. Katika Ikulu ya Lugha tunafundishana uzungumzaji mzuri wa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo hapa ndipo, hili ndilo shina kuu la mafunzo ya Kiswahili.
Unajisajili, pana kengele pale unabonyeza Ikulu ya Lugha kwenye YouTube, utakuta rais akila tangawizi.
Na bila shaka utamkuta msemaji wa Ikulu akikukumbusha kuhusu baadhi ya mambo mbalimbali ya makuzi ya lugha ya Kiswahili.
Kiswahili pia kina ikulu yahe.